Oh yes, it is the beautiful time, beautiful day. Karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Sport Zone kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuweze kujadiliana mimi na wewe, tuweze kuzungumza masuala kadha kadha ambayo yanahusu michezo zaidi. Kama bado hujajiunga na familia hii kubwa ya Mashweshwe TV, basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashweshwe TV. Bwana Rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji jana alitangaza kuteua wajumbe wa bodi ya baraza la ushauri la klabu hiyo. Kufuatia uteuzi huo, mchambuzi wa soka Geoffrey amehoji wajumbe hao wanaenda kushauri kitu gani? Anasema mimi bado nina wasiwasi, kwangu ninaweza kusema mpira wetu bado kuna vitu vinaendeshwa kizamani. Shida yangu ipo kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, hawa walioteuliwa wanakwenda kushauri kwenye ngwe gani? Taarifa inasema wanaenda kushauri bodi, lakini hiyo taarifa bado haieleweki. Wanaenda kufanya majukumu ya kushauri bodi kwa jambo gani na gani? Inawezekana hili limefanyika ili kuwaridhisha wale ambao labda walikuwa na kinyongo cha kutengwa. Watu karibu wote walioteuliwa kushika nafasi hizi walishawahi kuwa ndani ya klabu. Swali la kuuliza, kwa nini wameletwa muda huu? Kwa nini hapo kabla hawakuwepo lakini wameletwa kipindi hiki? Ingekuwa wazi huyu anaenda kutimiza majukumu ya kushauri bodi kwa nafasi hii na hii, ingekuwa sawa, lakini hii ya kuteuliwa tu kwa washauri na kama wamewekwa tu, hilo ndio jambo kubwa linanipa mashaka. Hayo ni maoni ya mchambuzi wa soka Geoffrey akijaribu kutoa kile ambacho yeye anaona labda akitakiwa kiweke wazi. Anasema hayo haiwahusu. Hiyo ni comments za mashabiki ama wadau mbalimbali wa soka. Huyo anasema ujue wewe nani, kila taasisi na taratibu zake. Jinsi ya kuwafyatua, maana nyinyi mnaonekana wajuaji kila kitu. Anasema na hii ndio maana ya nguvu moja, mkae kwa kutulia, mkiendelea kusema tutatengeneza kamati ya ushauri kwa mashabiki, bado hamjasema. Walioteua wanajua lengo la kuwateua na kilichofanya wateuliwe, wanajua waliowateua. Mnataka mwambiwe kila kitu ili weje, inawahusu nini? Mnapewa taarifa ya kuteuliwa ili wanasimba wajue kuwa wameteuliwa. Sasa tilalila za nini? Sasa hapo shida ni nini? Huyu ana comment anasema sasa hapo shida ni kitu gani? Simba wanasema nguvu moja, kwa hiyo hiyo ndo maana ya hiyo kauli. Sasa ana mashaka ya kitu gani? Kwani lazima kila kitu mchambue? Vingine mwe mnaviacha vinapita, sio kujifanya mnajua kila kitu. Kwa hiyo wewe aliyewateua hajui wanaenda kufanya nini? Okay, hiyo ni comment. Nasema kajitahidi leo hajavuta bangi zake, wachambuzi mnanongwa sana. Huyo anasema mengine yatakupoteza muda, achana nayo, huku nyamani mambo ni mengi, muda hautoshi. Maswali ya kipuuzi, kwa nini wameletwa kipindi hiki? Kwa sababu ndio muda sahihi wa wao kuwepo katika klabu kama washauri. Mheshimiwa Rais Samia anao washauri wa kina Lukuvi, Kabudi na kadhalika. Unadhani wanashauri nini? Je, Rais aliweka wazi wanashauri nini? Wekeni unazi pembeni, tuzungumzie maendeleo ya mpira. Sijaona mwandishi akizungumzia swala la Mudathiri au ngumi ya Aucho au kikosi cha Yanga under 20 kilichosajiliwa katika mifumo ya TFF, au sio? Anasema itoshe kusema mengine ni ya chumbani. Kuwa mwandishi au mchambuzi sio kuhoji kila kitu. Kwenye uandishi kuna kitu kinaitwa selectivity. Kamtagi official Geoffrey anasema muulize okay. Anasema nilichojifunza hapa Tanzania, wachang'ombe wengi na wanahabari hawana elimu ya uandishi wa habari ya uchang'ombe wa michezo. Wengi ni wale waliofeli mashuleni, ndio maana wivu, chuki, roho mbaya viva vinawatesa hao wajumbe. Sisi tunasema okay, inaona kama ieleweki, inachanganya kidogo, lakini ndio kitu ambacho wadau wanajaribu kukichangia kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho Geoffrey ameweza kukiandika. Bwana, mimi nikwambia asante sana kwa kuwa na mimi. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Oh yes, asante.